Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha tofauti tofauti ambazo zingine naweza kuletea siku ya jana, na muonekano huu ndo ilikuwa ni majuzi alikuwa ameenda kwenye event ya mwanadada mmoja comedian kutokea Uganda, Kansiime. Alikuwa ameenda kwenye event hiyo, alikuwa amehudhuria. Unajua, anadai kwamba anampenda sana yule mwanamke kwa sababu ni mchekeshaji, vitu kama vile. Sasa siku ya jana aliweza kuposti picha ya kwanza, aliposti hiyo picha moja safi akawa amependeza, muonekano mzuri. Lakini siku hizi Hamisa anakuambia Kiingereza ndo kipo kichwani sana, Kiswahili kimeshamtoka. Toka ameanza mahusiano na Rick Ross, sasa hivi anakuwa anaongea sana Kiingereza tu yani, afu watu wadai kwamba hata Kiingereza chenyewe Hamisa hujui. Sasa kwa nini usiongee tu Kiswahili? Kiswahili kimeshamchenga, asiwe anaongea Kiingereza. Na Kiingereza kama sisi wabongo bongo ambao Kiingereza tuvijui, tunaambiwa kwamba hata mwalimu alikuwa anakufundisha ili uweze kumaster Kiingereza uwe cha kuongea, basi keep kila siku unaongea ongea, kila siku jitahidi, yeah, you know, this I'm gonna make this, you know, I'm going here, there I'm going, me and you, easy and that. Hivyo yani, utakuwa una improve kila siku. Lakini ukisema kwamba eti mimi najua tu Kiingereza afu uongei, ndugu yangu, kina vepa, kina hama kabisa, kinaenda kwa mtu mwingine na utabaki kichwa tu empty. Sasa Hamisa ndio maana sasa kidogo anakuwa anaongea tu vizungu vya kutosha. Juzi alikuwa anaulizwa, Hamisa, vipi tuongelee kuhusiana na, anasema no, I have nothing to talk to you. Nini nini jaje, mara nini, akasema vizungu vimetaradadi aisee. Mambo ni moto sana. Sasa aliposti ujumbe kwa anasema kwamba all white no stain. Ya pili akaja akaposti akasema kwamba anatamani nipate mapacha alafu niwaite liwalo na liwe. Lakini leo pia akaposti ujumbe, picha mbili hivi safi, kapendeza, mrembo anazidi kuwakimbiza. Na huyo akasema kwamba the level up is about improving and not impressing. Yani ku level up ni ku level up kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, ni kuhusiana na kuimprove na sio kufurahisha wao kuwafurahisha watu fulani hivi, inakuwa sio shikaji. Kwa hiyo yeye alitoka kwa Mondi asiwe kwa Rick Ross, ka level up, yani ka level up katoka kwenye level aliyokuwa nayo ya mwanzo ya chini, ka improve na kwenda kwenye level kubwa zaidi. Mambo yameshabadilika. Kwa sasa hivi yeye ni wa kimataifa, sasa hivi yeye ni wa kidunia. Hamisa sio yule ambaye mlikuwa mnamjua. Baada ya kusema hivyo, naona hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Kaambia kwamba Hamisa kwa umesha move sasa hivi maisha kwako ni burudani. Naitwa Diana Malua akasema kwamba thank you, akamwambia beautiful, wewe ni moto. Hamisa akamwambia kwamba thank you Diana. Mamake hapa anakuambia kwamba mamake mama, tunakupenda sana Malkia. Wanasema kwamba chama tayari ameshawasili, okay. Wanasema kwamba aisee mwanamke unatukimbiza sasa hivi hatupumui kabisa, hatuna amani. Yaani sasa hivi uwanja ni wako. Wanasema kipenzi nakupenda sana Hamisa. Wanasema kwamba kwani nini tena jioni mapema hivi? Wanasema kwamba waambie hao hatuna haja kuwafurahisha waja, tunafanya yetu, we just improving. Kwa hiyo sisi hatufanyi kumfurahisha mtu. Hatufanyi kitu kwa ajili ya kumfurahisha mtu, ila tumesha improve na tumemove kutoka hatua moja tuko kwenye hatua nyingine. Hivyo tu yani, Hamisa anakuambia hivyo tu yani. Wanasema kwamba sijapenda, lakini Hamisa unazidi kutunyosha wewe. Huyu mwanamke ni mzuri jamani, tuacheni unafiki, tuacheni roho mbaya. Huyu mwanamke ni mzuri sana. Wazuri ni wengi mama. Unajua kuna zile nyimbo anasemaga wazuri ni wengi mama, ila ni nini nimepata kwako, vitu kama vile. Wanasema Kalembo Hamisa, anasema kwamba Kalembo Hamisa wetu. Wanasema kwamba bado najiwazia tu hivi ni kwamba wote mnaokea matangazo ya biashara. Wanasema Mama Rick Ross, I will love you. Wanasema kwamba our always December hairstyle. Wanasema kwamba hello, wanasema kwamba beautiful, amazing, good. Wanasema kwamba minaji wetu TZ. Wanasema kwamba I say mambo ni moto, and securing the bag. Wanasema kwamba Kim wa Bongo, Kim Kardashian wa Bongo ni Hamisa wetu. Wanasema kwamba Micha, tunakupenda wewe, Micha tunakupenda wewe. Huyu anajiita Esther akisema kwamba wewe Hamisa huo mtoko alikununulia Rick Ross au ni wewe mwenyewe? Anajipendezesha yeye mwenyewe, labda hata Rick Ross kama anatoa vipesa, lakini Hamisa Gani tambi anajipendezesha yeye mwenyewe, pesa ipo nini, kwa hiyo hana shida kwanza kusubiri hela mpaka kutoka Rick Ross, wakati yeye mwenyewe anaweza kafight na akapendeza bila kumtegemea mwanaume. Wanasema kwamba anampenda sana Hamisa. Wanasema kwamba mshape sasa jamani. Wanasema kwamba mama liwalo na liwe na kuona ise nakupenda bure, tu da, nakupenda tu bure da Hamisa wangu. Wanasema kwamba askari wa mkoloni. Wanasema kwamba nimekubali posti za shule, penda sana.
Wanasema kwamba your future is bright, trust me, there is a connection. Wanasema kwamba wewe ndo champion wangu na wewe ndo kipenzi changu Hamisa, beautiful. Wanasema kwamba it's time to fly. Afa Hamisa akamwambia kwamba you already know tarehe 10 mwezi wa 12, I guess itakuwa ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa kama sijakosea. Wanasema kama mambo, wanasema kama boss, kama boss. Wanasema kwamba stunning. Wanasema kwamba hadi Ethan kasema mama Misa amependeza. Okay, wanasema kwamba always class, kwamba wow, black is beautiful baby, you have everything, your mom born you well. Wanasema kwamba keep leveling it. Wanasema kwamba dadia dadia tukomeshe dadia Mrs. Rick Ross tukomeshe nywele umechemsha. Wanasema kwamba we Hamisa, huo mtoko jamani, nimeuelewa sana my beautiful. Wanasema kwamba picha kibao suti moja. Wanasema kwamba bi mzuri. Wanasema kwamba wacha we Hamisa wacha we Hamisa wacha we. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto kopa limejaa raha naona mimi. Wanasema kwamba how long before we change the caption, I really like that sort. Wanasema kwamba queen herself. Wanasema kwamba jamani mwanamke mrembo impressing sio. Wanasema kwamba kweli unajua kuvaa na unapendeza, ndio maana wanakuchukia. Kaza mwendo binti yangu. Wanasema Simba wamemshinda huko Zambia. Wanasema hani. Wanasema kwamba love you. Wanasema kwamba this forever, this forever, drop your comment here, I want to sleep. Wanasema kwamba beautiful. Wanasema kwamba tunachora ramani za nyumba, okay. Wanasema kwamba beautiful my queen. Wanasema utazani msondo kwa uzuri, gorgeous amazing. So wanasema kwamba wewe Misa wewe, yani we dada nakutamaniaga sana, ipo siku tu nitakupata, ipo siku nitakupata. Keep, endelea kupambana bro, usikate tamaa. Wanasema kwamba Manzi ana shape lake huyu, I say, sema Rick Ross ana faidi sana kiukweli, mwanamke ana shape ni mzuri. Wanasema kwamba beautiful. Anasema wanaume acheni nakupenda sana, karibu upate sema Misa tell them again and again. Anasema kwamba my Misa P2 plus P. Haya bana, mimi sitaki kusoma vitu ambavyo ni kidogo vinaleta ukakasi kwenye jamii. Anasema kama suti imekaa mahali pake. Anasema kwamba wewe Mama Rose, most beautiful queen ever. Anasema kwamba Mama Rick Ross tunakupenda sana, wewe ndo mwanamke mrembo na mzuri wa muda wote. Wanasema kwamba ni follow basi upate kujifunza dini ya Uislamu kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba Hamisa, anasema kwamba we don't, sema we don't do a useless kiki kalembo Hamisa ketu. Uona mwoni gani? Weka comment yako hapo.